Jambo Tanzania. Kwa jina ni Kamanda wa Uhifadhi Steria Ndaga, nasimamia Kanda ya Kusini TANAPA. Ningependa kuchukua fursa hii kuwafahamisha Watanzania Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA zina jumla ya hifadhi 21. Kati ya hizo 21, tatu ziko Kanda ya Kusini ambako tunasimamia. Kanda ya Kusini inahusisha hifadhi ya Taifa Ruaha, hifadhi ya Taifa Kitulo, hifadhi ya Taifa Katavi. Lakini pia inavyo vituo viwili vya Malikale, kituo cha Mkwawa na kituo cha Isimila, vyote viko mjini Iringa. Hifadhi za Taifa Tanzania kwa ujumla wake kuna vivutio mbalimbali. Kwa hiyo nikilenga hifadhi za taifa Tanzania hizo tatu, Ruaha, Kitulo na Katavi, zenyewe zina vionjo mbalimbali. Hifadhi ya Taifa Ruaha kwa mfano, yenyewe ni maarufu sana kwa makundi makubwa ya wanyamapori akiwepo Greater Kudu. Sasa kuna wanyama wengine, kwa mfano makundi makubwa ya tembo unaweza kuyakuta ndani ya hifadhi ya Taifa Ruaha. Lakini kuna savana, kuna misitu minene ya miombo, lakini kuna eneo kubwa zuri la bonde la Ihefu nalo liko ndani ya hifadhi ya Taifa Ruaha. Jitihada mbalimbali za kuhakikisha maliasili hizi zinahifadhiwa zinafanyika kati ya wadau, serikali na shirika lilopewa dhamana na serikali, Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania, ili kusimamia hizi maliasili. Hifadhi ya Taifa Kitulo yenyewe ni maarufu sana kwa maua. Maua ya asili yanapatikana ndani ya hifadhi ya Taifa Kitulo. Ina maji ambayo yanahifadhiwa na baadaye kuteremka katika bonde la Ihefu, na hapo ndipo chanzo cha mto Ruaha. Mto Ruaha mkuu uko ndani ya hifadhi ya Ruaha, na hivyo kutuletea sasa umeme katika mabwawa ya Mtera, Kidatu pamoja na bwawa kubwa zaidi hapa Tanzania ambalo ni bwawa la Nyerere. Hifadhi ya Taifa Katavi. Katavi ni maarufu sana kwa maeneo mbalimbali ya mabwawa ya maji ambayo pia yana viboko. Idadi kubwa ya viboko wanapatikana katika hifadhi ya Taifa Katavi. Hifadhi ile hadi ukifika ndio unaweza kuona ubora wake, uzuri wake, kwa sababu eneo limehifadhiwa miaka mingi na bila kuwa na shughuli za kibinadamu ambazo zingepelekea kuharibu mazingira. Eneo hilo ni muhimu sana, tunaendelea kulihifadhi, lakini tunafungua shughuli mbalimbali kwa miundombinu mbalimbali kuhakikisha wageni wanafika. Tunaendelea kuwahamasisha wawekezaji kwa ujumla kutembelea hifadhi zilizo Kanda ya Kusini. Unaweza ukatoka Zanzibar ukaenda Saadani, ukaenda Nyerere, ukaenda Mikumi na hatimaye Ruaha na kuondoka. Karibuni sana katika kuwekeza, katika kutembelea.